Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi dhawi shirafil azim. Waislam, tukiwa bado tupo katika channel yetu ya YouTube, tunaendelea kutangaza dawa na tunaendelea kutoa faida mbalimbali na tunaendelea kutoa mambo muhimu hasa katika adhkar. Channel yetu ya YouTube hii ina mambo mazuri sana, na hakikisha hizi linki ambazo unazituma share kwa marafiki zako, share kwa ndugu zako. Ukisha share, waambie wabonyeze neno subscribe pale chini, kwa sababu channel hii ni adimu kuipata. Tumejitolea kutoa faida kama hizi, mimi kama binafsi, na Mwenyezi Mungu inshallah atulipe sote kwa kazi kubwa tunayoifanya. Leo nitakupa adhkari au nitakupa uradi huu mdogo sana lakini ni mkubwa. Ukiutumia uradi huu, ukitumia adhkari hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utaiona Lailatul Qadr. Adhkari hii na uradi huu ukiutumia ndani ya kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah atakujalia na wewe huenda ukawemo katika wale watu ambao watakaoiona Lailatul Qadr. Kuanzia leo hapo ulipo, basi soma hii adhkar au uradi huu ili Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uwe ni miongoni mwa wale watakaoipata Lailatul Qadr. Adhkar yenyewe ni uradi wenyewe ni huu: ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Hii dumu nayo kila siku isome mara 100. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Unapoamka swala zako za usiku, hakikisha dumu na uradi huu mpaka kumi lote limalizike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram mara 100 kila siku wakati wa usiku kuanzia saa 6 saa 7, soma uradi huo. Mwenyezi Mungu inshallah huenda akakuonesha Lailatul Qadr. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Inshallah Mwenyezi Mungu atujaze khair inshallah. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili adhkari kama hizi ninazozitoa basi na wewe uzipate. Mimi nitakupa adhkari nyingi sana mbele, kuna mambo makubwa sana yanakuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika part inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.